Stori yenu wewe na Zebuu zimekuwa fascinating sana, labda ielezee kidogo.
Story yetu kwa namna tulivyokutana au tunavyoishi au
Yes, yani mlivyoanza mwanzo kukutana, mnavyoishi ndani. Unajua lazima kuna viugomvi vya dakika mbili tatu, mmechukiana masaa mawili tena hivyo. Haya, mtu akinuna huyu nani anaanza kumrudisha mwenzake kwenye mstari.
Ugomvi zipo, hizo zipo.
Sasa tuanzie mwanzo mlivyokutana.
Mwanzo tulikutana akiwa kama shemeji yangu. Akiwa kama shemeji. Shem kama shem.
Ulikutana kama sawa twende.
Alikuwa kama shemeji, alikuwa ni dem wa mshikaji. Tukakutana naye sababu alikuwa anataka kuigiza, anaonesha anapenda na moyo, tukafanya sanaa. Tukafanya, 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 yakatokea kutokea hivyo.
Yakatokea kutokea kivipi? Umesema mkaanza kuigiza, maana na mshikaji anakuwa anajua kwamba hawa washikaji wanaigiza, huyu ni shemeji yake nini. Alafu sasa akatokea kutokea, yani kivipi sasa hapo natuchanganya kidogo.
Anajua tunavyoigiza, anaona wivu, nafikiri aliona wivu. Yeye mwamba aliona wivu, akawa hataki sasa tuigize. Sasa ukiangalia watu washapenda chemistry ile. Umeona? Akawa hataki, yani akamkataza asiigize. Lakini yeye Zebuu alikuwa anapenda kuigiza. Ni ndoto yake. Imagine sasa hivi angekuwa igizi. Umeona? Ni ndoto yake, ana inspire wengi hadi sasa hivi kuna watu wanampenda, kuna watu wana inspire hadi sasa hivi wanampenda anavyoigiza, lakini tayari mtu anamwambia usiigize. Kwa hiyo akaona hapana, akawa anaendelea, mwisho wa siku akawa wamekosana. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndio ikatokea.
Wewe kipindi hicho mnaigiza, wewe hukuwa na mpenzi labda mpaka unasema wakaja wao wamekosana, ndio anaweza akaachwa, sio lazima wewe na wewe, anaweza kawa na mtu mwingine.
Mimi nilikuwa naye mpenzi.
Aje sasa ndio ukasema mwenzangu kule wameshakosana, toka na wewe aje yeye.
Na yeye ndio hivyo.
KP bwana, hapana, haiwezi kawa ndio hivyo. Tuambie kwanza ilikuwaje?
Yeye mpenzi wangu mimi aliona wivu, alikuwa na wivu.
Naye tena.
Akawa anaona wivu vile ninavyoigiza na Zebuu, akawa anataka pia tuache kuigiza naye. Nikamwambia kitu ambacho hakiwezekani. Wewe aidha uache wewe, uniache wewe au uache niendelee kuigiza na Zebuu. Yeye akamwachie ngazi. Basi sisi tukabaki masingo, yeye singo, Zebuu na mimi singo. Basi singo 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 singo. Hivyo tukasinguana.
Lakini ulikuwa na uwezekano tena wa kuendelea na mtu mwingine, sio lazima wewe Zebuu au Zebuu uwe wewe.
Kutokana na mawivu wivu, kwa sababu mimi nikaanzisha mahusiano na mtu mwingine, naye akaleta za kuleta. Yaani kila unaanzisha naye mahusiano lazima aone wivu.
Hapo Zebuu bado yuko single.
Yupo single, mtoto watu akaa single sana. Mimi nimehangaika hangaika na mahusiano kidogo, hata watu watatu wanne, yeye yupo single tu. Wale watu wote tunaachana nao kwa sababu ya Zebuu ujue. Mwambie usio mtu wangu, lakini watu hawataki kuelewa. Mwanzoni mtu anaweza kuelewa, lakini baadaye haelewi, unaona pita hivi. Mama na mama sipo single bwana, mimi si nipo single. Maana tukiendelea hivi tutakuwa tunaona wivu kila siku. Maana hata apate mpenzi yule atakuwa anaona wivu. Kwa hiyo mama na mama, bora tuende wenyewe tu tusionane hivyo basi ikawa hivyo.
Wanaume tumeumbiwa tamaa bwana. Haya sasa wewe upo jikoni. Dada kibao unakutana nao inakuwaje hapa?
Yeye ananitosha. Yeye ananitosha.
Tamaa.
Ya, ananitosha. Kutamani kupo, lakini Zebuu ananitosha kwa sababu pia muda mwingi sana mimi muda mwingi nafanya kazi. Hata huo muda wa kuchepuka sina. Yaani masaa, let's say mimi napumzika masaa machache, alobaki yote kazi. Hata kama sipo location kama sasa hivi, na kwa nyumbani naandika script, na kwa nyumbani na edit, na kwa nyumbani napitia hiki. Yaani kupata muda mimi kwangu ni yani muda mchache sana napata. Hata kupumzika kwenyewe ni masaa manne matatu. Sometimes hata masaa mawili ndo nalala, naamka naendelea na kazi. Kwa hiyo na nilikuwa kazini na maana Zebuu yupo muda wote nipo naye kazini. Nyumbani nipo naye. Sasa muda gani napata wa kuchepuka? Kwa hiyo nakosa.
Unachokosa ni muda tu.
Anakosa muda kiukweli.
Zebuu aendelee kushikilia hapo hapo asiache muda. Okay. Vipi maisha pale nyumbani? Unajua ni kawaida sana yani kukosana hivi na hivi, mara mwenzako tu sijui kaweka remote wapi. Vya kugombania vipo vingi. Huwa inakuwaje mkishakuwa katika level ile ya ugomvi? Yaani ka ugomvi fulani.
Zebuu ni mgomvi sana, mkorofi. Mkorofi sana.
Piga.
Nipiga nipigi. Ila angekuwa na uwezo angekuwa ananipiga. Ila mkorofi sana yani, mkorofi anapenda ugomvi, yani ugomvi kwake anaona kama chakula sometimes.
Kwa hiyo ila ikifika swala la kazi tunafanya kazi. Sometimes tunaweza tukawa tumegombana ila watu hawajui. Yaani tunafanya kwenye kazi pale pale tunafanya. Zipo kazi nyingi tunafanya mimi naye tumegombana, tuna ugomvi. Tukirudi nyumbani ugomvi unaendelea. Tukirudi kwenye kazi hata hamna anayejua, ni fresh. Uzuri ni kwamba ugomvi wetu hauhusiani na kazi. Kwa hiyo ikifika kwenye kazi ni mke na mume tunaendelea hivyo, lakini tukitoka hapo mpaka siku mtu ajisikie bana yaishe na nini hivyo. Sometimes sio muda wote.
Kuna ile ya inaweza ikatokea wewe ni director au yeye kwa muda huo ndo director. Anakudirect hivi wewe uendi vile anavyotaka yeye, au wewe unamdirect hivi aendi. Kuna ile kama kumkaripia madirector wengi anatoka, fanya hivi bwana, yani unafika sehemu kama umechoka. Hiyo haiwezi kuleta ugomvi nyumbani kwamba wewe kwa nini ulinikaripia pale.
Sometimes mara chache sana, mara chache ndo hiyo, mara chache kwenye kazi. Tunajua kwenye kazi mimi nakuwa sio KP yule mpenzi wake. Kwenye kazi nasimama kama KP. Kama KP yani director, kama KP kiongozi wake, sisimami kama mwanaume wake. Na yeye mwenyewe kwenye kazi awi kama mwanamke wangu. Kwa hiyo ipo, naweza nikamchenjia kweli kweli, lakini tukitoka nje ya kazi tunaendelea vizuri. Hiyo ipo. Na mimi sipendi ni direct yeye. Napenda direct wengine, lakini mimi sipendi ni direct yeye.
Nataka perfection sana.
Sipendi tu yani ZEBUU ni direct, sipendi. Yupo mtu anapenda ni direct lakini sio ZEBUU.
Lakini director mzuri.
ZEBUU ni director mzuri sana na napenda kidirect wengine. Yani wakiwa wanashoot watu wengine napenda wepo wa direct. Yani iza nisiposimama mimi napenda asimamie, lakini mimi sipendi ni direct yeye.
Nini sasa?
Basi tu yani sipendi ni direct.
Haya bwana, sawa. Tumeona bwana digital imekuwa na opportunities nyingi sana ambazo kama nilivyosema ulianzia Instagram, Facebook sana, sasa hivi YouTube. Tunaona kama uchumi unahamia huko. Labda unaweza ukawa na neno gani kwa vijana sasa wa sasa? Kwa sababu zamani wenzetu walikuwa wanakimbilia zaidi kununua ardhi, nyinyi ardhi zenu mnazonunua sasa hivi ni kwenye mtandao na kisha kila mtu ana kipande chake, subscribers wa kutoka. Unaweza ukawa na neno gani hasa juu ya digital na vijana wa sasa?
Sasa hivi mambo yamebadilika. Vijana wengi wanawekeza huku. Mimi nawashauri vijana wenzangu wawekeze kwenye mitandao kwa sababu mitandao inalipa. Mimi na crew yangu na timu yangu tunaishi kwa kutegemea mitandao hiyo hiyo ndio itupatie pesa ya kufanya maisha na kufanya mambo mengine. Nakuta mtu unaishi tu vizuri, maisha yako fresh kwa sababu ya mtandao. So mitandao inalipa, lakini inategemea unapeleka kitu gani, kwa sababu mitandao pia inatizamwa na watu. Umeona sasa hii mitandao inaolipa, mtu kuweka bando lake kutizama, anataka atizame kitu kizuri. Kwa hiyo vijana wawekeze kwenye kazi, wafanye kazi nzuri. Na mitandaoni itawalipa. Wafanye kazi nzuri, wajitume, itawalipa. Mitandao inalipa sana.
Kwa vile ulivyokuwa unafanya memes, tulijua labda hata kama utakuwa unafanya itakuwa comedy sana. Ndio mwanzo ile ulioanza ilikuwa ni comedy nyingi, lakini siku hizi kama mnapunguza kidogo comedy. Kwa nini labda?
Nimeona kuna tobo hapa kwenye tamthilia, kwenye movie. Nimeona kama kuna vitu haviko sawa, nikasema ngoja tufanye kwenye movie. Ila hata comedy naweza kufanya. Japokuwa mimi sifanyi comedy za kujichetua. Serious sana. Naweza nisichekeshe lakini watu wakacheka. Naweza kutengeneza comedy za hivyo zile. Na ndio mimi napenda. Mimi sipendi comedy mtu anajichetua, anajiweka ovyo, anavaa vibaya. Napenda mtu serious smart lakini unachekesha watu wanacheka. Ndio aina ya comedy ambazo nafanyaga. Sana sana kwenye single clip. Mimi nikitoa single clip ni inakuwa serious. Ambao clip zile za kuisha sio series. Inakuwa ni serious, ni single inaenda inaisha lakini watu wanacheka, wanacheka sana. Na mimi sijachekesha ila matukio ya mule yanachekesha. Natengeneza stories zenye kuchekesha. Kwa hiyo wanacheka, wanafurahi. Kwa hiyo upande mwingine nafanya serious comedy.
Hatuoni KP ni content creator, lakini hatuoni zile fujo fujo za ma content creator wanaofanya, kuna kuwa na kikikiki za hapa na pale, showbiz nyingi. KP nayoongea zaidi ni kazi kuliko hata yeye anavyoongea yani. Labda nini hapo uone kama na huko na huko ili kujulikana zaidi hivyo vitu kupiga piga matukio fulani yanayo wasanii wengi wanafanyaga hivyo.
Wana muda. Mimi sina muda, kama nilivyokuambia sina muda hata wa kufanya hizo mambo. Yaani muda wote mimi nipo kwenye kazi. Nikipata muda nafikiri labda. Lakini wao ukiona mtu yupo busy na mabize busy anafanya hivi anafanya hivi, ana muda wa kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo yeye ana muda. Unaweza kukuta ana kazi nyingi au kazi zake. Yaani ana muda. Mimi sina muda. Yaani muda wote Nipo na kazi, napumzika, nimekwambia hata lisali moja si mawili. Yani kwa sababu naamka saa 10 alfajiri. Nikiamka ndo hadi saa 7 usiku. Ni busy tu, busy tu, kwa hiyo sina muda.
Okay, kwa kumalizia tuiongelee hii kazi ya mwisho inayoendelea sasa hivi Sonaa. Kidogo tu ipe maua yake.
Sonaa ile Sonaa na target pale, nilitarget kwenye Sonaa. Mimi namshukuru Mungu, kazi zangu zinatizamwa na rika lote, watoto, watu wazima. Yeah, namshukuru Mungu sana, kazi zinatizamwa na rika lote. Kwa hiyo Sonaa asilimia kubwa sana. Umeona ile mikia mikia nini, ile kazi nilitarget kwa watoto. Yani kwa watoto, Sonaa nilitarget kwa watoto, umeona. Nimetoka kwenye last card ambayo inaumiza kidogo kichwa. Mtu anaangalia anafikiria fikiria mara mbili, hapa kawaza nini, hapa kafanyaje, hapa ai ai ai. Ile ni kwa ajili ya watu wazima. So nikarudi kwa watoto kwa sababu watoto wananipenda sana, wanatupenda, sisi watoto wanatupenda. Ukifika sehemu, ukipita sehemu, asilimia kubwa ni watoto yani. So ile unajua watoto wanapenda vitu fulani hivi. Mtu mzima anaweza asielewe, lakini mimi target yangu najua mtoto akipenda kitu, mtoto akitaka kuangalia kitu mama utamwekea, baba utamwekea tu. Kwa hiyo hata kama usiponipenda, usiponini utamwekea tu mwanao aangalie. Umeona? Kwa ile nimefanya gift kwa ajili ya watoto. Baada ya Sonaa, nafikiri Sonaa bado episode kadhaa naimaliza, afu nawaletea sasa jiwe ambao kidogo tutaumizana kichwa.
Unakuwaga una shoot huko unaendelea kuandika story nyingine ambayo haihusiani na story unayoshoot.
Nafanya hivyo. Mimi kila siku naandika story. Iwe hiyo nayoifanya iwe nyingine. Haiwezi kupita siku sijaandika story. Na series nyingi ambazo sijaziachia. Kwa hiyo naamua tu leo niendeleze ipi. Leo niendeleze ipi. Na vigongo vingi. Ila baada ya Sonaa nafikiria hapa da, na kazi mbili hatari sana. Yaani sijui niachie ipi. Kwa sababu zote kali sana. Ndio vile vitu wanapenda yani. Yaani wanapenda ni mambo ya kuumiza umiza kichwa, mission mission nini, vitu wanapenda zipo humo. So sijui yani bado naumiza kichwa. Ila Sonaa bado episode kadhaa chache tu namaliza, naletea kigongo kipya.
Okay, kuna jambo moja content creator hasa upande wa YouTube wanatumia. Kuna watu wana sponsor kazi, wengine wanasema kuna kununua viewers, kuna maneno yanakuwaga kama hayo. Tuliona KP ulikuja kwa kasi sana, unaweza ukatupa mbinu zako kidogo pale, nini hasa kikubwa ulichokifanya? Kwa sababu hatukuiona fujo yoyote tofauti na kazi. Yaani KP hata watu hivi kufanya hivi media tunakuja ni baada ya kazi. Sio kwamba tunakuja kwamba nina kazi yangu jamani, njooni hivi tuipe promo, hapana. Yaani tunakuja kwa ajili ya kwamba kuna kazi tayari zinaonekana zinafanyika. Mbinu gani labda ulizitumia kuhakikisha unatushika sana mashabiki wako?
Kazi inaongea. Kazi inaongea yani achana na kelele zote, kazi inaongea.
Sponsor tu kawaida.
Sijawahi kusponsor, sijawahi kushare malinki sana, yani ile sijui kuona magrupu na share malinki twendeni. Hamna, kazi tu. Kazi ikiwa kali watu wanasema kizuri kinajiuza mzee.
Kuna hata mbinu ile ya kukopi, labda unaweza ukakopi title, unaweza ukakopi story ya mwingine ambayo tayari ipo YouTube. Tuliona ni kitu cha pekee yako, labda kuna kununua bwana viewers bwana, kucheza na maroboti.
Hapana. Hapana, mimi siwezi kufanya mchezo isipokuwa najua hiyo michezo ipo. Na kuna mtu fulani nilikutana naye na ana manage page ya YouTube mmoja, anafanya maigizo, anafanya comedy. Nilikutana naye, alikuwa anataka kunipa hiyo mbinu, nataka nikupe mbinu, unaona hii hapa, mimi na manage page ya huyu hapa, unaona? Angalia hivi ninavyofanya, ninavyoongeza viewers. Ainaonyesha mbinu za kuongeza viewers, nikamwangalia, nikamwambia hapo tutawasiliana. Sikumtafuta tena kwa sababu naona kama anajidanganya yani unajidanganya mwenyewe. Wanaangalia, unaona viewers wengi lakini wanaotizama ni wachache sana. Kwa hiyo hiyo kitu wapo wanaofanya lakini haina impact, unajidanganya tu mwenyewe yani unajidanganya. Hata kama unapata viewers 60,000 au 60,000 walali, viewers 10,000 au 10,000, sio unapata unaweka viewers 500,000 alafu kumbe walo view pale 50,000. Huo ni uongo, unajidanganya mwenyewe yani. Umeona? So hicho kitu mimi hapana, ni kazi naongea, yani sifanyi fanyi hayo madude, kazi tu, kazi.
Labda kama kwa kumalizia na neno moja, najua tutakuwa na story nyingi, tutakuwa mara kwa mara tutakuwa tunaona jinsi gani tunaweza tukaja kuwasiliana tukafanya interview. Labda neno moja tu kwa ajili ya mashabiki wako. Afu nilitaka nisahau swali muhimu sana. Mmekuwa na page tofauti tofauti sana za YouTube, KP, KP na Zebuu, hivyo. Kwa nini mnafanya hivyo?
Na moja imehakiwa. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi nimekwambia mimi na story nyingi na kazi nyingi. Kuna kipindi tulikuwa tunapandisha kazi 4 kwa wakati mmoja, kwa muda mmoja.
YouTube. Kwa hiyo huwezi ukapandisha kazi nne kwenye page moja, kwenye amini account moja, unakuwa unawachanganya watu. Umeona kama hivi Sonaa napandisha kwenye account ya KP wa Aquino pale, kwa hiyo inapanda Sonaa tu. Sonaa. Kwenye channel ya Zebuu pale tutapandisha kama ni series au kama ni single. Huwezi ukamix kwa sababu mtu mwingine ukimletea akiangalia Sonaa sasa hivi anataka muendelezo. Ka turn on notification pale. Anakuja anamletea speakers nyingine inaitwa Sila Stikadi sio nini, inakuwa kuelewi. Anakwambia tuletee ile bwana, unatuchanganya watu nini. Kwa hiyo kama unapenda hii kaa huku, kama unapenda hii kaa huku. Na very soon, very soon tunaanza kupandisha hivyo. Nataka niwe napandisha episode 3 at the same time. Yaani tuna channel 3 zote tunataka tupandishe, tunataka tufungue na nyingine mpya, tuweke kazi nyingine. Yaani kwa watu wanapata burudani. Ukitaka kuangalia episode hii njoo huku, ukitaka episode hii njoo huku, ukitaka episode hii njoo huku, njoo huku, kwa sababu kazi ipo nyingi, yani stories zipo nyingi bro, stories zipo nyingi sana yani.
Okay bwana, tunashukuru sana, tulikuwa na KP. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.